Mtazamaji wa Lokoma TV, karibu katika mazungumzo ya moja kwa moja, mazungumzo ya ana kwa ana, mazungumzo ya sura kwa macho na mchambuzi wa boli. Si mwingine ni GEOFF LEAH ambaye anapatikana hapa ndani ya makao makuu ya Mswahili EFM, ambako unapata kumsikia kwenye vipindi vyote vya michezo kuanzia saa 3 asubuhi mpaka 6 mchana kwenye Sports Headquarter, lakini kwenye e-sport pale jioni pia unapata kumsikia sauti yake ikitoa elimu darasa kwenye yale yote yanayohusiana na kimichezo. Lokoma TV kutoka Sinza Mori mpaka maeneo ya Ushuani kabisa, mahali yalipo makao makuu ya EFM, kuja kuzungumza kile ambacho kinaendelea kwenye michezo. Kubwa ni taarifa rasmi ya klabu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kutoa taarifa kwamba Pape Ousmane Sakho POS hatokuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba kwa msimu mpya wa mashindano. Hiyo ndio taarifa kubwa iliyofanya tufike kwa GEOFF LEAH. Mimi ni Isike Freddy, nyuma ya kamera yuko Matthew Msukuma, lakini kaka mkubwa GEOFF LEAH kamanda ndiye anakwenda kuzungumza yale yote ambayo yameendelea kwenye klabu ya Simba. Taarifa ni Pape Ousmane Sakho tayari sasa baada ya clip kuonekana jana zikitembea akiwa kwenye airport ya nchini Ufaransa, Simba ametuambia Pape Ousmane Sakho anakwenda kucheza ligi daraja la pili nchini Ufaransa, usajili ambao unathaminishwa kufikia takriban bilioni 2. Nataka uniambie kwa namna ulivyomwangalia Pape Ousmane Sakho tangu hajafika mpaka amefika na sasa anaondoka, ni aina gani ya mchezaji ambaye klabu ya Simba itakuwa imempoteza? Karibu.
Ya kwanza ni kurekebishe, sio takribani, sababu ripoti zilizoko ni kwamba ameuzwa kwa kiasi ambacho ni dola milioni 1, na dola milioni 1 kwa fedha za Kitanzania ni of course zinaweza kuongezeka, lakini hesabu sahihi ni bilioni 2.3. Of course inaweza kuongezeka na ziada ziada hapo, lakini rate ndo iko hivyo. Kwa hiyo nadhani ndio anaweza kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wameuzwa kwa fedha nyingi. Yeye pamoja na Mayele naye ameuzwa nadhani kwa fedha nyingi pia. And of course that's the right way to go, kwa sababu unajua klabu zetu hazina vyanzo vingi sana vya fedha. Kwa hiyo if wanaweza wakaingia katika mashirikiano na baadhi ya timu na wakauza wachezaji sometimes hata kwa fedha ndogo tu, kwa kama dola 300,000. You can imagine ukiuza wachezaji watano kwa dola 300,000 ni fedha nyingi kiasi gani? Kwa hiyo it's a good signing, it's a good business ambayo Simba wameifanya. Ni matumaini kwamba haitoishia hapo.
Na klabu ya Simba anapata nafasi nyingine ya kuwa klabu ambayo kwenye hii miaka 5-6 wamefanya biashara kubwa sana kwenye mpira, hasa chini ya mwekezaji Mo. Tunakumbuka Louis Miquissone wakati ule pamoja na Clatous Chota Chama wakati ule, ukiacha zama za Bwana Samatta. Pia leo hatari sana. Simba amekuwa na mahusiano rafiki sana wakifika muda wa kufanya biashara. Amekuwa sio klabu ambayo ina off. Kama ambavyo watu wanatolea mfano mchezaji wa Yanga kwenda kimataifa kuuzwa, baba inabidi watu wapambane kweli kweli. Unafikiri hii Simba kwa nini haipo off hata kidogo kupoteza wachezaji nyota kama Sakho?
Ni utamaduni wa kuwa open minded. Nadhani ni issue ambayo iko toka zamani, even though Yanga wana historia ya kuondokewa na mtu kama Nonda Shabani, lakini sikumbuki kama wao kuna faida waliipata kutokana na mauzo yake. Nadhani yule ni mtu ambaye aliondoka baada ya kukosa nafasi na akaenda kucheza South Africa, alafu ndo akaenda nje. Klabu za Tanzania kuna nyakati zimekuwa guilty kwa kuwarudisha ama kwa kuwabania wachezaji. The same Simba wanayosema iliwahi kumrudisha Haruna Moshi Boban, watu wakiwa hawajategemea kabisa au bado wanatamani tuendelee kuwa na nyota ambaye anacheza Europe. Boban akarudi akacheza Simba. So although viongozi wa hivi karibuni wamekuwa open minded kiukweli, wamekuwa wanatambua fursa, wanatambua kwamba wachezaji wako hapa kutafuta maisha. Kwa hiyo imekuwa hivyo, even though Yanga we need to give them credit, walimuuza pia Simon Msuva, Difal Jadida wakati ule, so it depends na kiongozi gani yuko kwa wakati husika. Kama ni kiongozi ambaye yuko open minded kweli na ana mawazo endelevu, nafasi huwa zinatoka, na hiki ndio kitu ambacho nahitaji kuona kwa sababu ni njia nzuri tu ya kutengeneza fedha.
Miaka 24, 25, 26, raia wa Senegal, Afrika Magharibi, mabingwa wa Afrika. Lakini pia ukiangalia amekuwa na nafasi ya kuita timu ya taifa mara kadhaa hapa na Lusise, na hata wakati mwingine Sadio Mane amekuwa akimposti kuonyesha namna gani ana kipaji kikubwa. Klabu ya Simba imepoteza aina gani mchezaji? Jezi nambari 10.
Sakho alikuja hapa On the back of a reputation ya kuwa mchezaji bora kwenye ligi yake, na anaondoka of course akiwa na kitu. Don't forget kwamba alichukua tuzo ya goli bora. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado ana potential. Of course kile kilichotarajiwa kwake Simba kuna wakati kilikuwa hampered na experience ya majeraha. It's normal kwa wachezaji wote, kwa sababu bado umri wake ni mdogo, ndio maana tumeona anapata nafasi kama hiyo. So you can only wish him the best, tunamtakia kila laheri. Naamini ni mchezaji ambaye anaweza kufika mbali kwa sababu unajua wachezaji wa West Africa wako wired differently, mentality yao ni ya tofauti sana. So I believe atafika mbali.
Ligi nambari 5 6 barani Afrika, club nambari 7 barani Afrika, inaweza ikawa ni sehemu ya chagizo vilabu vikubwa kuona huyu anaweza kwenda kujaribu kutafuta malisho makubwa duniani, maana hatuko tena kwenye ile zama za giza.
No, mimi sijawahi kuamini hivi vitu vya sijui ligi namba 7, sijui timu namba ngapi, kwa sababu kwa mfano for me top 10 ya au angalau top 8 ya timu bora Afrika should be timu zilizofika walau nusu fainali na fainali kwenye mashindano mawili, and Simba haiko hapo. Ukiangalia last season utapata timu 4 zilifika huku na timu 4 zilizofika huku, labda utafute timu nyingine kwa mujibu wa historia na yale ambayo yanaendelea. So I don't believe ligi yetu ni kubwa kiasi hicho, lakini wachezaji wa haya mataifa, kina Senegal, kina Ghana, kina Nigeria ni watu ambao mataifa yao yana role models, yana icons ambao yana pioneers ambao tayari wameshapita maeneo mengi. Leo hii unaweza ukashangaa mchezaji kama Bernard Morrison, sisi tunamchukulia chukulia poa, lakini ukasikia amesajiliwa Zamalek au amesajiliwa wapi kwa sababu tu ya jina lake ama utaifa wake. Kwa hiyo these things work in football. Leo hii I can guarantee you kuna watu wengi sana waijui Tanzania, sawa, na